Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa leo Februari 12 mwaka 2022 katika jiji la Dar es Salaam ameweza kufanya dhukuru na wadau wa filamu nchini na kufafanua mafanikio ya serikali kwenye tasnia hiyo. Waziri Mchengerwa amesema hadi sasa tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ameshatoa shilingi bilioni 2 na milioni 500 kwenye mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa ili kusaidia wadau mbalimbali wa sanaa ikiwemo masuala ya filamu. Lakini pia katika kikao hicho aliambatana na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Hassan Abbas na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Kiango Kilonzo pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa filamu.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inatambua umuhimu na nguvu ya tasnia ya sanaa pamoja na utamaduni na michezo katika kuchochea maendeleo na ustawi wa nchi. Na mara kadhaa Mheshimiwa Rais amesikika akitoa kauli na maelekezo juu ya matarajio yake katika tasnia yetu. Ni kwa muktadha huo Mheshimiwa Rais ameamua kuwa mstari wa mbele katika kuweka mazingira wezeshi na kuendesha shughuli za sanaa na michezo nchini kwa kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ya kwanza ni kuandaa filamu ya Royal Tour inayolenga kuitangaza Tanzania katika nyanja mbalimbali za uwekezaji ikiwemo katika sekta ya filamu. Hiyo ni moja. Lakini pili, kutenga fedha za maendeleo ya sanaa na michezo. Mheshimiwa Rais amekwisha tenga na amenikabidhi takriban bilioni 1 na milioni 500. Fedha hizi tumeziweka katika mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni kama kianzio. Lakini juzi nilipomfahamisha Mheshimiwa Rais kwamba ninakuja kukutana nanyi, na tulipomfahamisha umuhimu wenu katika kuleta maendeleo ya taifa letu, katika kuitangaza nchi yetu, katika kutoa ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi, Mheshimiwa Rais tena akaridhia kuongeza fedha. Hivyo amenikabidhi tena juzi bilioni 1. Jumla sasa tumepokea bilioni 2 na milioni 500. Fedha hizi ni za kwenu. Fedha hizi ni za kwenu. Mheshimiwa Rais ametoa fedha hizi ni za kwenu. Mwende mkazisimamie vizuri. Kwa wale ambao pengine walikuwa na kazi nzuri ya kimkakati, sasa wakati umefika, milango imefunguka na Rais Samia amewasikia. Hem, tumpigie makofi mengi. Haijapata kutokea kwa serikali kutoa kiwango kikubwa hiki kwenye eneo letu hili. Ninyi mnajua wizara hii na mmekuwa mkifuatilia wizara hii kwa muda mrefu. Wengi wenu mmekuwa na kazi nzuri lakini hamjui wapi pa kuipeleka, au nadanganya? Wengi wenu mmekuwa na kazi nzuri lakini hamjui nani mkamtafute ili aweze kuwasaidia hata fedha kidogo za kurekodi, au nadanganya? Sasa Rais Samia amewakabidhi fedha jumla bilioni 2 na milioni 500. Zipo tayari. Kazi kwenu. Kazi kwenu. Maana yake ni kwamba fedha hizi zitatumika kutoa mikopo midogo midogo kwenu bila riba. Fedha hizi zimetengwa kwa ajili yenu kutoa mikopo midogo midogo ya kwenda kuandaa kazi zenu bila riba. Mtachukua kiasi hiki cha fedha, mtakwenda kuandaa kazi zenu, na pale mtakapopata fedha basi mtazirejesha kwa utaratibu mtakaokubaliana na mfuko. Lakini fedha zipo, serikali tayari inayo fedha. Tumekwisha kabidhiwa fedha ya kutosha. Kazi kwenu. Kazi sasa kwenu. Ule mkwamo kwamba hatuna fedha ya kurekodi, sasa serikali ya awamu ya sita imesema mkwamo huo hauutaki. Na sisi kama wizara tumejipanga vizuri. Nimewaambia wenzangu, haiwezekani kipindi hiki cha miaka 60 wizara hii inamgusa kila Mtanzania. Tumesema tunapolinganisha asilimia 70 mpaka 90, Maana yake kila Mtanzania anagusika moja kwa moja na wizara hii. Tukasema haiwezekani wizara hii ambayo pengine watu wachache wanaweza wasione umuhimu wake, lakini utamaduni wa taifa letu unalindwa na wizara hii. Ninyi wasanii mnaitangaza wizara hii, serikali inapata mapato kupitia wizara hii. Kwa hiyo tukasema kwamba haiwezekani, ni lazima sisi kama wizara tujipange. Zipo kazi nyingi za sanaa ambazo ninyi mngetamani Watanzania wazione, lakini kama mnavyofahamu, pengine televisheni zetu tulizonazo zinaweza kuwa na ugumu kidogo kwenye baadhi ya maeneo. Sisi kama wizara tukasema tutaanza kuzitangaza kazi za sanaa mnazozifanya. Tunazitangaza vipi? Nikawaambia wenzangu wajipange. Kama wizara ni lazima tuwe na televisheni yetu ya wizara inayokwenda kutangaza kazi za sanaa. Ni lazima tuwe na televisheni yetu ili hata wale wanaoanza kujifunza sanaa waweze kuonekana moja kwa moja. Lakini tuwe na redio yetu kama wizara ili tuweze kuitangaza kazi ya sanaa, ili tuweze kukuza utamaduni wetu moja kwa moja, tusisubiri televisheni nyingine. Tutajikita pia katika ufuatiliaji wa masoko ya filamu zenu. Katika mambo makubwa ambayo tutakwenda kuyafanya ni kujikita katika kutafuta masoko ya filamu zenu. Tutakwenda popote kuhakikisha kwamba mambo yamekaa vizuri. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini pia tutajipanga kuangalia uwezekano wa kuwaleta wadau mbalimbali ambao wao wana mchango mkubwa wa tasnia ya aina hii duniani. Tutawaleta kama itakuwa ni Bollywood au kutoka wapi, tutawaleta ili tuweze kushirikiana kwa pamoja, waweze kutusaidia katika kubinyanyua. Lakini pia napenda kuwajulisha hapa kwamba nimefuatilia swala hili la fedha liko vizuri, na tayari wadau ambao wanahusika moja kwa moja katika eneo hili wataandaa utaratibu ili tuweze kuelewa ni namna gani ninyi mtakuja moja kwa moja kuweza kuona namna ambavyo tutaweza kuwasupport. Kwa hiyo namwagiza katibu mkuu hili lishughulikiwe haraka iwezekanavyo, ili wale ambao kazi zao ziko tayari basi tuanze kuwashika mkono kuanzia sasa, wakati wizara inajipanga sasa kuenda kutafuta vifaa vyake. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini pia jambo lingine ni kuimarishwa kwa mifumo ya urejeshwaji wa faida ya kazi za sanaa kupitia mirabaha. Hili tumekwenda kulifanyia kazi na tutakwenda kuongeza nguvu ili kazi za sanaa, fedha zinazopatikana katika maeneo mbalimbali ziweze kusaidia katika eneo hili na kurejeshwa kwenu moja kwa moja kama faida. Yako mambo kadhaa ambayo tumekubaliana na wenzetu wa COSOTA katika eneo hili. Tunatambua kwamba viko vyombo kadhaa ambavyo vinaonyesha kazi zenu katika mabasi na katika maeneo mbalimbali. Tutaweka utaratibu mzuri ni namna gani tuweze kuwafikia na kile kinachopatikana kiweze kuwarejea ninyi wenyewe. Jambo lingine ni kununua na kuanzisha maktaba ya vifaa vya filamu vya kisasa kabisa itakayotoa fursa kwa wadau kupata vifaa bora na kwa gharama nafuu kama ambavyo nimesema awali, ili kuboresha filamu zinazoandaliwa nchini. Jambo la tisa ni kuandaa mwongozo kwa wanunuzi wa filamu hapa nchini kununua filamu hizo kwa bei inayomfaidisha mwandaaji wa filamu hiyo pamoja na wasanii kiujumla. Ninafahamu maongezi yameshaanza juu ya swala hili yakiratibiwa na bodi ya filamu, ambapo viongozi wenu walikutanishwa na vyombo vya habari vinavyonunua filamu hizo. Hivyo ninamwagiza mtendaji mkuu wa bodi aniwasilishie hatua waliofikia katika maongezi hayo, ili nione kama kuna changamoto zozote zinazohitaji msukumo wangu, niongeze nguvu kusudi jambo hili lifike mwisho. Lengo langu ni kuongeza vipato vyenu wasanii ili muishi maisha mnayostahili. Jambo la 10 ni kujenga jengo la kitega uchumi kwa ajili ya kuwezesha mfuko wa sanaa na kutoa huduma ya pamoja, yani one stop center, one stop service center lenye ghorofa 5 litakalojengwa makao makuu ya nchi Dodoma, na tayari serikali imeshasaini mkataba na mshauri mwekezaji Wa ujenzi wa jengo hilo la kisasa. Na habari njema zaidi ni kwamba jengo hilo litakuwa ni mali yenu kwa maana ya mfuko. Sisi nimeeleweka vizuri hapo eh? Jengo hili One Stop Center litakuwa mali yenu kwa maana ya mfuko. Lakini pia habari njema kabisa za serikali ya awamu ya sita ni kwamba rais wetu amedhamiria kutusaidia. Na tayari serikali imeandaa mpango wa kuwajengea nyumba zenye hadhi na kwa gharama nafuu wasanii ili kulinda heshima na hadhi yenu. Na haya si Tanzania tu, hata mataifa mengi yaliyoendelea wanachukua hatua kama hizi. Kwa hiyo ni jambo la heri sana na ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwa kujali kazi za sanaa katika maendeleo na katika kukua utamaduni na sanaa nchini. Pia natoa rai kwa watendaji wenzangu, hususan bodi ya filamu, kujipanga kwelikweli, maana kasi yangu ni kubwa sana, na mtendaji yeyote atakayeshindwa kwenda na kasi hii, basi ni bora aniambie mapema ili tumtafutie shughuli nyingine ya kufanya. Nadhani nimeeleweka vizuri. Sitakuwa na muhali iwapo nitaona mtendaji yoyote anataka kunikwamisha. Sitakuwa na muhali, na hili wananifahamu. Sitamuonea haya mtu yoyote. Sitafumbia macho vitendo vyovyote vya upendeleo. Sitafumbia macho vitendo vyovyote vya upendeleo katika eneo hili. Sitafumbia macho vitendo vyovyote vya rushwa na uzembe katika eneo hili. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na yeyote atakayejaribu kunivuta shati, nitamvuta yeye.